Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 2 mstari wa 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale wa majusi, alighadhabika sana, akatuma watu nitarudia, akaghadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wa kiume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote tangu wenye miaka 2. Nitaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tujifunze kitu. Haleluya.
Amen.
Nataka tujifunze kitu. Hii ni habari ya Yesu, wote tunajua kwamba ilipofika wakati Yesu anazaliwa, wamajusi walitoka wakaenda wakaelekezwa na ile nyota, wakafika mpaka mahali Yesu alipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitoka wakasafiri wakaenda mpaka mahali husika. Nataka tujifunze kitu hapa. Kwa ajili gani Herode anataka kumuua huyu mtoto Yesu? Kuna siri hapa. Ukiangalia katika Musa alipozaliwa, unaona watoto wadogo waliuliwa wenye umri kama wake. Yesu pia vile vile watoto wadogo wanauliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alibeba kitu kikubwa. Yaani shetani hangaiki kupigana na watu wakiwa washakuwa watu wazima, wakiwa washafika age fulani, hangaiki kabisa. Shetani anachofanya anaua kuanzia chini. Alijaribu kumuua Yesu akiwa na miaka, akiwa na siku, alijaribu akiwa na siku, mtoto ana siku, anajaribu kumuua Yesu. Shetani anachoangalia mzizi uko wapi? Angalii mtu kafika eneo gani, anaangalia chini. Ndio maana ukifuatilia sana, ukaangalia ushuhuda wa watu wengi, watumishi wengi, wanakwambia nilipigwa vita toka chini. Hajaanza tu juu kupigwa vita, toka chini shetani anamwangalia. Lakini sisi hapa wote ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa wote ni washindi.
Amen.
Mkiri Yesu kwamba umemshinda washindi. Ukiona kijana mwenye rika kama mimi au kama sisi hapa tuliopo, anafanya ibada, anakuja kanisani, anaenda anafanya kumwabudu Mungu, ukiona mpaka kijana anasimama, ujue yeye ni mshindi.
Amen.
Maana tunaona vijana wengi hata tukitoka nje uhalisia tunaona vijana wengi jinsi walivyo. Hebu unaweza ukajivunia kwamba wewe ni mshindi. Hata kufika leo wewe ni mshindi. Shetani hajakushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shetani hajakushinda. Nataka nikutie imani, nikutie moyo, nikupe neno la imani, nikwambie shetani hajakushinda hata kidogo. Ukiona umefika katika ibada ya leo, wewe ni mtu ambaye umeandaliwa, mshindi ambaye umechaguliwa na Mungu. Sio rahisi, sio rahisi sisi kufika hapa, ni ushuhuda tu. Napenda nimalizie kuongea ushuhuda mdogo huu, ushuhuda mfupi sana. Nilikuwa siku moja nimeagizwa mahali, ni Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja niliagizwa mahali, nikaambiwa nenda sehemu fulani. Nikawa naenda, nilikuwa na Yoeli. Naenda naye njiani tukakutana na mtu hatumjui, ni mbibi eji imeenda, hatumjui wala hatujui kumuona. Akatuambia, nyi watoto bado mnaishi? Akatuuliza tu hivyo, nyi watoto bado mnaishi, hamjakufa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Akasema hamjakufa, bado mnaishi. Nikajua kumbe kuna kusudi la Mungu. Walipanga kuniua, walipanga kuniangamiza, mimi sijui. Ni neema ya Mungu tu ilinilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa neema tu. Unaweza kumwambia jirani yako ni kwa neema tu ya Mungu. Mwambie ni kwa neema tu ya Mungu. Hata kufika 2025 ni kwa neema. Hata kufika leo ni kwa neema. Ni neema tu ya Mungu. Jioni hii ya leo nataka tukaombe, tukamwambie Mungu asante. Asante kwa neema yako. Asante maana ulitulinda, maana ulitufunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie asante Mungu. Peleka ibada yako mbele za Mungu. Mwambie asante kwa yote, mimi nashukuru. Mwambie asante sana, maana usingekuwa wewe Yesu uliyezaliwa. Tunakumbuka siku ya kuzaliwa ya Yesu, siku ya jana. Mwambie asante, maana alizaliwa ili sisi tukombolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Praise team, karibu.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna